Zakayo, ni maendeleo gani hiyo unataka kufanyia viongozi wa upinzani?
Eh? Hata nimewaambia kama wanataka tutengeneze ofisi ya kiongozi wa upinzani pale,
Na itakuwa na nini?
Loudspeaker kubwa, speaker kubwa, ili akiamuka anatangaza serikali imefanya makosa fulani, serikali haijafanya makosa fulani, serikali imekosea mahali fulani, akule lunch,
Wewe mjinga sana.
aamuke tena saa 8 aseme serikali.
Unaweza kujinyonga? Yes. Unaweza kujinyonga?
Beba ufala ya kilograms nyingi, hatuna shida.
Really?
Si ndio? We have no problem. Hatuna shida, we have no problem.
Wewe ni mshenzi sana.
Simutulie tu na mtumie tu hapa headache.
Na mkiwa uongozini ni nini mumekataa?
Ile kitu tumekataa vita, fujo, maandamano ya kuharibu biashara, choma lami. Hiyo tumesema haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya.
Umesikia baba? Mambo matatu ni magani ulisikia?
Uhame Kenya, uhame Kenya, niweke wewe jela au uende mbinguni. Kama mtu kama mimi nihame Kenya niende wapi?
Eh, unafaa uhame Kenya.
Mimi nihame Kenya niende wapi?
Sijui ama unataka kwenda jela?
Upeleke mtu jela kwanza mpaka uchunguzi ifanyike, ipelekwe mahakamani, kama iridhike kwamba jamaa kumbe ana hatia, ana makosa, ndio mahakama iamue kupeleka wewe jela.
Naona Zakayo akikupeleka mbinguni.
Sasa wewe ndiye Mungu ambaye atapeleka watu mbinguni.
Nyinyi enda mbali sana, wewe mjinga sana.
Ala, kwani unataka Kenya inakaa aje?
Nataka Kenya ambayo inatawaliwa kwa njia ya kidemokrasia. Sisi hatutaki kurudisha Kenya kule tulitoka. Serikali yenyewe inafuata sheria. Kama mtu amefanya makosa anashtakiwa, alafu yeye vilevile anajitetea, kisha akipatikana ana makosa anapewa hukumu na mahakama.
It is okay. Na wewe kijana unaitwa aje?
Omosh Jakababa.
Ati nani?
Omosh Jakababa 1 hour.
Kuna kitu Wakenya hawajui. Kenya iko na kabila ngapi?
Hii Kenya kuna kabila tatu.
Kwanza,
Kuna Kikuyu, kuna Mkale, kuna Mjaluo.
ala, na hizo zingine?
Hizo zingine ni others. Miaka zote huwezi fanya kitu bila hao.
Wewe ni mshenzi sana.
Shepu ndo linanipa wazimzim na tatu ni mchore ila ndo.